Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, mambo vipi? Leo tupo kwenye the night of the nini ndugu yangu?
Of the title defense. Yes.
Defense. Na leo pembeni yangu hapa nipo na mkali wenu. Mkali wenu, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Uko poa?
Kama ka fresh.
Fresh kabisa. Kwanza umependeza, nimependa ulivyovaa.
Na uzuri unachangia. Handsome. My handsome sio kupendeza kawaida yetu.
Na uzuri unachangia.
Kabisa.
Okay, mimi na swali mkali wenu. Ilikuwaje kutoka kwenye comedy mpaka kushift kuwa bondia?
Ah, mimi sija shift, mimi nimeshift, mimi ni comedian. Mimi bado sijasema bwana mimi ndio bondia kwa sababu bado changamoto bado. Lakini ni ugumu tu wa maisha. Mimi kijana ambaye napambana, sitaki kupambana kwa njia zisizo za halali. So boxing ni mchezo ingawa mgumu, lakini ni mchezo. Kitu chochote ambacho kinaitwa mchezo anyone can do. So kama boxing wanafanya hadi mademu, mimi nani mwenye afya njema nisifanye? Lakini lengo sikufanya tu kwa sababu kutafuta ufame, mimi nafanya kwa sababu ya hela. Nasikia kuna hela huko.
Yeah, man.
Yeah.
Okay, kwa hiyo target yako kubwa kufanya boxing kwa sababu ya hela.
Hiyo ndio target. Mimi sifanyi boxing sababu napenda kupigana, mimi sipendi kupigana. Mimi napenda kutabasamu, kufurahi, lakini napenda kuwatajia, naona kuwatajia namba moja duniani. Umeona bwana, so
Pengine hujawahi kuwaza kuwa kama Baba Mwakinyo?
mimi siwezi kuwa kama Mwakinyo wala siwezi kuwa kama mtu yoyote. Mimi naweza tu kuwa mkali wenu ambaye nitapata hela kwa njia yoyote, hasa hata kwenye boxing. So sijawahi kuwaza kwenye wengine. Mimi nadhani kuwa na hela kuliko Mwakinyo. Mimi natamani kuwa na hela nyingi sana.
Okay.
So yeah.
Nini kilikushawishi at the first kusema sasa mimi naingia kwenye ngumi kwenda kupigana?
Mimi napenda mambo ya ugomvi ugomvi napenda. So na watu wengi wananizunguka na watu ambao wanapenda pia ngumi. So nilivyoanzaga zile bauti za na kina Koi zile, I think unaelewa, na kina Yusufu Mlela na kina Jicho la Kale. Pambano la mwisho nimepigana na Yusufu Mlela hapa hapa ya siku kwa Masaki. Hiyo ni pambano ambalo lilikuwa gumu sana kwangu kwa sababu jamaa ni paniki na mimi nikapandi, tukafanya sports. Tukanafanya ugomvi wa jukwaani. Kwa hiyo ugomvi uliofanya nilitumia nguvu kubwa, nijiguni nikanachoka. Kwa hiyo nikahamasisha nikasema, kama boxing ngumu kiasi gani, baada shuka tu nikushuka Mwakinyo akaniambia, mwanangu, huyu unaweza ukafanya, maana yake mmetumia nguvu kubwa lakini mjachoka. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nianze kufanya. So mdogo mdogo nimeanza kujifunza miezi kadhaa. Pambano langu la kwanza nikacheza tarehe 28 mwezi wa 9 kama professional boxing. Alhamdulillah nikashinda kwa KO, cheza na Jim Salom. Na jana pia nikacheza na Bakari Dunda.
Tumeona. Tumeona.
Sana.
Ya jana noma ile. Yaani jana nimeona mchezo mgumu, jamaa yule ana experience, unamgonga lakini anakuja. Kwa wakati hapa mwili unauma ninavyokuambia, bega ile moja kwa sababu kumsupport jamaa hiyo, lakini no.
Okay.
Yeah.
Mwakinyo ana ushawishi kiasi gani kwenye career yako?
Mwakinyo ana ushawishi mkubwa kwa sababu mabondia wengi sana maboxing wazuri mimi nawapenda sana. Lakini tukizungumzia Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia ambao vijana wengi mimi naamini wanatamani kufika alipofika Mwakinyo, kwa sababu Mwakinyo historia yake ni nzuri, ni miongoni mwa mabondia ambaye ashampiga mtu bondia tena mzungu kwake, sijui kwa I think sijui kwa nchi gani, sijui Liverpool, sijui wapi. Yeye kwa pambano kubwa sana, ni pambano ambalo ni ndoto za kila bondia, kwa sababu na wengi wa kibongo tushaamini ukienda huko labda Russia wanapoteza au Marekani, Uingereza wanapoteza, lakini Mwakinyo ni mtu ambaye ashawahi kwenda kule akashinda tena kwa KO mapema, so ni noma. Na chingine tunaamini mabondia wengi, Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia ambao wana kipato sana kwenye ngumi, tunaamini hivyo, ingawa kipato ni siri. So lakini pia ni smartness wake, he is very smart. Ukiangalia msafi, mabondia wengi wachafu wachafu tunajua, hatu mention name, lakini huyu jamaa ni smart. So mimi kuna baadhi ya mabondia ambao wananivutia, huyu mmoja wapo, wapo wengine kama kina Ibrahim Classic, kina Nasib Ramadhani, they are very smartness, ni watu ambao kiukweli, yeah.
Okay, mimi na swali, ni mtu gani ambao unawish kupambana naye katika wasanii wenzako?
Sanii zangu mimi sasa hivi napigana na wewe, tafa sasa mimi nitawaua sasa kwa sababu
Kwa wasanii ushavuka kwenye level yako.
mimi sijavuka.
Sasa hivi una deal na mabonde wenzio.
Hapana, mimi ni msanii. Kuna bouts zile za sijui ngumi za nani, sijui za ridhaa, si kama Mwakinyo anataka kupigana na nani Harmonize, umeona?
Yeah.
Hizo mimi ni bondia ambaye sio kama ndio bondia. Hata kama nitakuja kwa bondia mkubwa, sio mkanda WBO, sio WBA nitaishika, lakini sisi nitabaki kwa msanii kwa sababu mimi mchekeshaji, I like comedy na sanaa ya maigizo naweka kipaumbele kuliko hata ngumi. Hata kama ngumi nitakuja kwa bondia namba moja Tanzania, lakini still bado ngumi kwangu itakuwa nafasi ya pili, ya kwanza bado still comedy.
Okay.
Yeah.
Kama Mwakinyo na Harmonize wangepanda ulingoni na kupigana, nani angelazwa raundi ya kwanza?
Harmonize angepiga sawa, anaweza pigana Mwakinyo. Ngumi sio mwili hiyo.
Lakini Harmonize anaonekana yuko vizuri.
Kuna nini? Labda kwenye kuchagua wanawake ni misambo, na kwenye ngumi yuko vizuri.
Okay. Wetisha bwana.
Bye bye.
Zuri.